أن أتلاقى كل ألوانها رضا وقبولا، ورأيت الرضا يخفف أثقالي ويلقي على المآسي سدولا.
والذي ألهم الرضا، والذي ألهم الرضا،
لا تراه أبد الدهر حاسدا أو عزولا.
علمتني.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Karibuni ndugu zangu kwa mara nyingine katika silsila na muendelezo wa barnamij na silsila ya Allamatni Alhayatu, maisha yamenifunza. Leo ndugu zangu, katika maisha nimejifunza kesi ngumu zaidi kuisuluhisha kati ya mume na mke. Zamani watu wanapooana ni mambo ya kawaida kwamba katika nyumba hutokea baadhi ya matatizo na baadhi ya mashakili. Kwa nini kutokea matatizo? Kwa sababu mume alilelewa katika bia yake na mke na yeye amelelewa katika bia yake, kila mmoja ametoka kwao. Hawa watu leo wamekuja wamepatana. Mume ana yale aliyotoka nayo kwao ambayo pengine mke hayapendi, na mke kuna yale aliyotoka nayo kwao pengine mume hayapendi. Na ndiyo maana hutokea wakati mwingine mume na mke wakawa katika migogoro na katika ugomvi, utesi, mara leo wameteta, kesho. Kwa hivyo kuteta katika maisha ya ndoa mume na mke, au nitumie lugha kutofautiana mawazo wakati mwingine, ni jambo la kitwabia. Hakuna watu ambao katika ndoa yao wameishi ni maelewano kuanzia siku wakioana mpaka siku wakazikana. Hata kama ni kidogo hutokea zile sui tafahum. Lakini sui tafahum ziko sampuli mbili. Wakati mwingine nimeona kwamba kuna sui tafahum ambazo waweza wakarekebisha wao wenyewe mume na mke. Wameteta, lakini wao wenyewe wamesuluhisha na watu waendelea kuishi. Na wakati mwingine nimeona ya kuwa na nimejifunza hubidi matatizo yatolewe nje. Katika miaka niliyoishi ambayo nimejishughulisha na masala ya kupatanisha, haswa masala ya watu katika ugomvi, na katika umri ambao nimeshughulika na masala ya kuozesha, nimeona asbabi za watu kuachana, nimezijua ni zipi. Wengine wamekuja kwangu sababu za wao kutaka kuachana ni khiana, pengine mume yuenda nje au mke yuwatoka nje ya ndoa. Wengine nimeona sababu zao za kuachana ni mawasiliano, yani hakuna mawasiliano kati ya mume na mke. Wengine nimeona sababu zao za kuachana ni mambo ya mali, pengine mke kuna kitu kwa mume yuwataka katika mali, au mume pengine yuwamwacha mke kwa sababu kuna kitu katika mali yuwataka. Nimeona miongoni mwa sababu ambazo watu huachana ni masala ya muamala mbaya, pengine mume yuaishi na mke vibaya ndani ya nyumba, yuwampiga, yuwamdharau, yuwamuonyesha kwamba wewe si chochote si lolote, au mke mathalan aishi na mume amuonyesha ya kuwa wewe si chochote si lolote katika maisha yangu, hupelekea mambo kama haya watu wakaachana. Na nishaona wengi. Nimeona katika baadhi ya watu ambao wameachana sababu ni madawa ya kulevya. Na nikizungumza madawa ya kulevya naanza na marungi na mgoka na vitu vingine. Nimeshuhudia watu kadhaa ambao wameachana kwa sababu ya marungi, wameachana kwa sababu ya mihadarati. Wengine nimeona wameachana kwa sababu ya ushindani. Yani mume na mke kila siku wako katika ugomvi mpaka hufikia mahali kila mmoja akaona si afadhali kila mmoja aangalie maisha yake. Lakini ndugu zangu, katika kesi zote hizi, kesi ambayo kwamba nimejaribu kusuluhisha nikafeli ni kesi moja.
Alhamdulillah, nyingi tumefaulu kuwapatanisha watu wakaendelea kuishi, na nyingi tumefeli watu wakaachana. Na mimi sikujifundisha katika zile ambazo nimefaulu, lakini katika zile ambazo nimefeli kuwapatanisha nimejifundisha. Nimejifundisha kuwa kesi ngumu zaidi ambayo siwezi kuwapatanisha mume na mke wakati wakigombana ni kesi ambayo familia ya mume waona mtoto wao yuko sawa na familia ya mke waona binti yao yuko sawa. Hii ni kesi ngumu ngumu ngumu, na kadiri ninavyojaribu na kadiri nilivyojaribu kesi kama mfano huu kuzisuluhisha, nimekuta mimi ni lazima nipite patupu na ni lazima watu wale baadaye nitasikia wameachana. Wamekuja watu mathalan wakateta, wameteta, mume amesema yake na mke amesema yake. Kitu cha kwanza ambacho huangalia, je, katika kuzungumza huyu mume azungumza mawazo yake au ni mawazo ya kupewa? Na huyu mke ni mawazo yake, ni mawazo ya kupewa. Nikiona ni mawazo ya kupewa, hujua hii kesi ina matatizo, kwa sababu familia ya mume watakapomuona mtoto wao ni maasumu, mke ndiye mwenye makosa. Familia ya mke wakimuona binti yao ni maasuma, mume ndiye mwenye makosa. Kila mmoja katika wao atakuwa yuwavivia kiupande wake. Familia ya mume itamwambia mtoto wao, usikubali, atakufanya mjinga, atakukalia, atakufanya kiti, ata ata mpaka mwisho. Familia ya mke itamwambia, familia ya mume ina lugha nyingine watamwambia ya kuwa wanawake wamejaa ulimwengu wa leo, mpe talaka yeye, fulani yuko ana mabinti, fulani yuko ana mabinti, utakwenda kuoa. Familia mke nayo kwa kuwa yamuona binti wao ni maasuma, watamwambia usikubali, hawa ni wanaume ambao kazi yao ni kutumia watu. Watamjaza binti yao mpaka binti yao akija haje na mawazo yake, aja na mawazo ya familia, baba au mama. Na ndio maana nikasema kesi kama hizi ni katika kesi ngumu ambazo tumewahi kupambana nazo na tukaona ya kuwa kualij kesi ambayo familia ndiyo maustadhi wanaowatwaliisha mume na mke, kudili na kesi kama hizo huwa ni ngumu sana. Nasaha yangu ambayo napenda nitoe katika halaka hii kabla ya kumaliza, mume na mke wanapoteta, tumwacheni kila mmoja azungumze yale anayoyahisi yeye mwenyewe. Tumpeni nafasi mke akizungumza azungumze yeye, asiwe yuwazungumzishwa. Isiwe huu ulimi na mdomo wazungumza, lakini nyuma yake kuna mtu yuamzungumzisha, au nitumie lugha nyingine, isiwe nyuma yake kuna mtu ametia ni kama CD mathalan, yuwazungumza kulingana na alivyotwalishwa. Na mume naye pia ni hivyo hivyo. Tunapomwacha mume na mke wakashughulikia matatizo yao wenyewe, khibra nilionayo ni kuwa kesi hiyo ni rahisi sana kuitatua na watu waendelee kuishi. Ikiingiliwa na maustadhi, familia ya mume na familia ya mke, na kila familia ikamuona mtoto wao ni maasumi, hafanyi makosa, nimejifundisha kwamba kesi kama hiyo huwa ni ngumu sana, na mwisho ghaliban, sisemi kwamba ni zote, lakini nimejifundisha kuwa ghaliban watu kama hao wataachana. Hatari zaidi ni waachane na huku wapendana. Wameachana kwa sababu ya dhughut za familia, wamesema wakasema mpaka wakaachana. Kisha mume alipokwenda akaketi akatanabahi kwa mke wangu nampenda, na mke alipokwenda kuketi akatanabahi kwa mume wangu nampenda. Mtawafanya hawa watu wazini, wakutane nje ya ndoa wakati walikuwa na nafasi ya kukutana ndani ya ndoa. Tukutaneni tena ndugu zangu katika silsila nyingine ya Allamatni Lhayatu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.